Usiku?
Naongea na shoga yangu baba.
Kwa hiyo yani wewe nishakwambia mara ngapi yani kuongea na simu usiku?
Amna, amepata tu dharura ghafla ikatoka kuja kwa kwangu katoka huko safari zake, kwa hiyo ndio nilikuwa nahisi kama namsongea.
Hivyo mwanamke upoje wewe? Eh? Mara ngapi yani sikia kwambia unajua.
Uko vipi?
Nishakukataza makibao mwanangu kwenye tapigo kama hizo hapa. Unajua unanicholesha unajua eh?
Nakuchosha.
Alafu usinichukue kama mimi wangu chizi mwanangu ananichukulia mimi kama ile yani baridi barafu yani unaniona mimi unaniweza yani. Ndio hivyo yani.
Sasa mbona unafanya?
Hapa dakika mwisho naona watu kibao wananichola mwanangu, nikija watu wananiangalia, kumbe kuna watu kibao wanaingia tofauti na mimi.
Eh? Wewe ogopa. Au anakuangalia kama hujui kama anakutaka au? Wewe hujui nilivyokuwa mzuri wewe?
Nani mbani mzuri.
Eh, ogopa.
Ndio bwana, mimi sio mzuri bwana.
Handsome boy. Handsome boy wangu jamani. Kwanza niambie nani anakuangalia?
Mimi mzuri. Sio hao watu wapo hapo.
Wakina nani?
Kuna nani hapo, kuna nani, sio kina mama hapo wananiangalia. Mimi nikajua bwana wananiangalia kwa sababu wana mimi mjinga, mimi mpumbavu, mimi naingia afu kumbe kuna watu kibao.
Ah, wewe hamna bwana, wewe unakutaka.
Usinishike bwana, usinishike ndevu bwana, unanisisimua bwana.
Kwa mfano.
Naamsha hisia bwana, utanifanya nipende tena. Niache bwana.